Naitwa Comrade Hamisi Mgeja, ni mwenyekiti wa Tanzania Mzalendo Foundation, taasisi ambayo inashughulika na masuala ya haki, utawala bora na demokrasia. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana kwa jambo linalogusa uongozi wetu wa nchi na mustakabali wa nchi yetu. Na niseme tu, nianze kwanza, wote tunajua hivi karibuni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa mawaziri. Na nichukue nafasi hii kwanza tulipoona sura ya uteuzi sisi kama makada lakini wanasiasa, tulipoona sura ya uteuzi hasa vijana wengi, na tulifarijika sana, na nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa vijana hasa wengi katika baraza la mawaziri. Lakini nachotaka kusema kwamba uongozi huandaliwa, kiongozi anaandaliwa. Sasa vijana wengi hawa walioteuliwa, wote nafikiri tunafahamu ni vijana walioandalika, wameandaliwa vizuri na chama, wamekuwa katika malezi mazuri ya chama, na nafikiri hatuna mashaka kwenye hilo. Basi ukijumuisha na mawaziri waliobaki, kwa kweli tunaona kabisa kwamba safu ni nzuri na inatupa matumaini. Sisi kazi yetu sasa ni kuwatakia kila laheri katika majukumu mapya, wawatumikie Watanzania, lakini tuna imani kwamba watafanya kazi vizuri. Lakini jambo la pili nilichotaka kusema kwamba viongozi huku nyuma kidogo, awamu huko nyuma kidogo tulitaka kupoteza viongozi ambao walioandalika, na mpaka tukaja kushangaa kabisa, ilifika mahala kwamba kiongozi aliyeteuliwa na mamlaka ya rais anafika mahala anasema kwamba yeye kaogotwa jalalani. Sasa kwa mtu aliyepewa dhamana kubwa na anajinasibu kwamba kaokotwa jalalani, hii kwa kweli sio nzuri, haikutufurahisha hata kidogo, kwamba tumeishiwa viongozi katika nchi hii mpaka tupate viongozi wanaookotwa kutoka majalalani. Basi nafikiri likifika mahala taifa limeishiwa viongozi, basi ujue tutakuwa tuna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nilitaka kusema kwamba ni shauri tu kwa kweli, kwa heshima, na niombe mamlaka za uteuzi yasije yakafanyika makosa kama hayo ya kuwa tunateua viongozi wanaotoka majalalani ili kuja kushika nyadhifa kubwa kama za mawaziri au nafasi mbalimbali. Vigezo ni kama hivi ambavyo tumeona serikali ya awamu ya sita inatuletea viongozi ambao tayari wameandalika vizuri swala la kiongozi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa rai yangu ya ushauri. Lakini jingine ambalo nilitaka kulizungumza ni kuhusu Tabia na kasumba iliyozoeleka hapa siku za nyuma kwamba iko tabia ya kundi kazi yake ni kuchafua viongozi, kuwavunjia heshima viongozi, na hasa viongozi vijana wanaoandalika kuja kulitumikia taifa hili. Watu wamebaki kufanya kuzua maneno, kuchafua heshima zao, lakini pia kuwafanya wananchi wawaone hawa ni wabaya zaidi. Lakini cha kushangaza, tuhuma zao zote hizi ni mkakati wa kudhoofishana kisiasa, mkakati wa kuchafua vijana ambao wanaandalika kuwa viongozi. Na hili ndio taifa ambalo tulifika mahala tukawa na watu hawa sisi tunawaita mahafidhina. Mahafidhina ni watu ambao wamechafua sana wenzao, yani kazi kubwa, mtu hata kama anatafuta madaraka, akiamua kutafuta madaraka anaona njia pekee aanze kuchafua wenzake ndio apate madaraka. Kwa hiyo na wengine wamepata vyeo kwa sababu ya kuchafua wenzao viongozi wakapata cheo. Nasema sio saizi, huko katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nashukuru kwamba mchezo huo sasa hivi wameanza kupuuzwa, na mwamko wa Watanzania sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Huwezi ukavunjia watu heshima zao, ukawatuhumu watu, huna ushahidi, huna evidence zozote, ni tuhuma tu za kijinga, za kimkakati. Huyu kijana tunaona mbele ya safari anaweza kuja kuwa kiongozi mkubwa, anaweza kuja kuwa kiongozi mzuri, lakini wanaanza kumshughulikia mapema, kumdhoofisha. Kwa hiyo watu wengi sana wameumia kisiasa kwa sababu hiyo ya kuchafuana. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru tunavyoona mwenendo huu sasa wa Mheshimiwa Rais, hasa serikali hii ya awamu ya sita, tunaona kabisa vitu hivyo sasa vimeanza kuacha kujitokeza. Mheshimiwa anafanya uteuzi wake, mamlaka mbalimbali, tunaona kwamba teuzi zinaenda vizuri sana. Kwa hiyo niliona tu nichukue nafasi hii kwanza kupongeza uteuzi, kuwapa nafasi vijana, kwa sababu tunapowapa nafasi vijana tunawaandaa kuja kulitumikia taifa kwa siku zinazokuja. Kwa hiyo mimi niseme ndugu zangu waandishi wa habari kwamba wito wangu sasa ni kuwaomba Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja, tushirikiane na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili tujiletee maendeleo wenyewe. Tushirikiane kwa pamoja na imani kwa pamoja, mambo yanaenda mazuri sana. Tuko vizuri, nchi inaenda iko salama, lakini lazima tushirikiane kufanya kazi ili tuweze kujiletea maendeleo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa tu nitumie nafasi hii kupongeza uteuzi wa mawaziri. Tunauona kabisa sasa kwamba hatuna mashaka na hawa walioteuliwa. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri katika majukumu yao mapya waliopangiwa. Mimi nafikiri swali lako zuri la kwamba tupate Watanzania tutarajie nini kupata spika ajaye na awe wa namna gani. Mimi niseme tu kwamba uzuri wa Tanzania, tuna hazina kubwa sana ya watu. Wako watu wenye uwezo mkubwa, wenye sifa nzuri za kuwa viongozi. Kama nilivyosema, tatizo letu ni kuchafua viongozi wazuri. Hii kasumba ya kuchafua viongozi wazuri imetumika muda mrefu sana, lakini wako watu tunaweza tukapata spika mzuri mwenye elimu ya kutosha, lakini ambaye anaweza kuliunganisha bunge na mihimili mingine, Wakabaki mihimili hii inaheshimiana. Hatutarajii kupata mbunge naye akajipambanua, hatutarajii kupata spika ambaye naye akajipambanua na ubabe kwamba muhimili huu basi ndio muhimili zaidi ya mihimili menzake. Sasa mimi nasema kwamba spika ajaye, nafikiri kwanza tutapata lazima awe Mtanzania kwa sababu atakuwa na haki zote, lakini pia awe na sifa za kiuongozi, sababu pia umo umo ndani ya bunge sio kazi ndogo kuwaunganisha wabunge kwanza mle ndani, wabunge ambao unajua ndio atakuwa kama ndio mwenye mji pale, wakawa kitu kimoja, na akaijua mifumo ya bunge vizuri. Kwa hiyo akitumia uzoefu huo, mimi na imani kwamba tutapata bunge zuri, bunge tulivu na bunge ambalo litawajibika kwa wananchi vizuri.